Hello.
Halo Nasoro Hamduni, kwema?
Wema, habari za huko?
E bana, mimi si jambo, tuko vizuri
Kabisa kabisa, labda wewe.
bana, mimi nipo vizuri.
Ndio.
Bana, naona bana mambo ni mazuri
Basi kama mazuri, basi ni mambo mazuri, au unaonaje wewe?
bana, mimi naona ni mambo mazuri
Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tusubiri siku, tarehe na muda.
bana. Nimeona bwana, dabi imekuwa ni ya kimataifa bwana.
Tena sana. Si unajua dabi namba 4 bora katika Afrika hiyo.
Ndiyo bwana.
Sasa lazima na sisi tujipambanue.
Bana, sasa mimi nimekaa hapa ofisi za Kishamba Media nikasema mimi ni nani nisikupigie simu.
Kabisa. Sasa unanipigia simu kwa kuniuliza, kunipongeza.
Ninakupongeza kwanza, ni kazi ambayo ni kubwa sana mmeifanya.
Na ndio hasa hayo ndio malengo yetu TFF, bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi, kuhakikisha kwamba tunazidi kupaa kimataifa, lakini mahusiano mazuri kabisa ya Rais Karia, TFF na vyama vingine vya soka barani Afrika,
Bana, hongereni sana.
kwa sababu si jambo la kawaida kwamba nchi kukubalia chukua uamuzi wake kupelekea nchini kwako bila kupitiwa chama kinachohusika.
Bwana.
Lakini shirikisho letu limekwenda kwa shirikisho la hilo nchi, tumepata waamuzi, tena waamuzi bora kabisa, mwenyewe unajua waamuzi wamechezesha mashindano ya World Cup ya kuqualify, wamechezesha ligi zao kwa ubora zaidi. Sasa tunataka tuone dabi tu sasa na wachezaji nao wacheze kimataifa.
Bana, mimi kilichonisukuma mpaka nakupigia simu ni kutaka kujua msukumo ulikuwa ni nini mpaka kamati yako bana ikaamua iwateue hawa waamuzi.
Ndio. Hapana, ni ubora wa dabi tu na ukubwa wa ligi namba 5 Tanzania na Afrika.
Ndiyo.
Kwa sababu kama ligi namba 5 Afrika basi inahitaji kwamba na sisi tuendane tunajipambanue. Na itafikia hatua inawezekana mechi ya dabi ya Simba na Yanga ikaombwa kwenda kuchezea Misri, ikaombwa kwenda kuchezea Algeria kwa sababu ya ukubwa wake, wanazihitaji hizi timu kuziona. Na si kama TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, hatutawapinga, tutawaruhusu waende wakachezea huko. Ingawa wadau wa nchini nao wanapenda kuziona timu zao, lakini uzuri wa siku hizi uwekezaji mzuri bora wa vyombo vyetu vya habari nchini vinaweza kukuonyeshea hata ukiwa Algeria, Morocco, Misri, Afrika Kusini au Zimbabwe.
Okay.
Ndio.
Bana, sasa mimi hapa kitu ambacho nachojiuliza ni kwamba dabi imekuwa na waamuzi takribani wageni takribani wote.
Ndio.
Kasolo yule mmoja ambaye anatokea Tanga, mechi kamishna wewe bwana.
Mechi kamishna huyo.
Sasa hii bado inatoa maswali kwa wadau wa soka. Kwa nini sisi wa nyumbani hapa tumekuwa ni wachache kwenye hii dabi ya Kariakoo? Hatuna imani tena na waamuzi wetu.
Wala sio imani, ni maelezo yaliokuwa bora zaidi. Maelezo yaliokuwa bora. Watanzania tuendelee kuaminiana na kushirikiana. Kwa hiyo kila jiji la kwenda kucheza mpira nchi za nje huko, ina maana kule zile nchi hazina waamuzi.
Zinazo
Sasa basi
tunajua kujipambanua eh?
tujipambanueni, tujihongereni. Tujihongereni wote wa Tanzania.
Lakini sasa Nasoro Hamduni, waamuzi hapo wamekuwa ni wengi kutoka nchi moja, hii haitoleta maswali?
Ndio. Kwa nini wewe hayo maswali? Maswali yatoke nchi moja.
Hey,
Watu wanataka watoke nchi mbalimbali.
labda kungekuwa na mixed zone.
Basi hilo ni wazo zuri, na kama ni wazo zuri tutalitumia tu huko tunakoelekea.
Okay.
Ni wazo zuri.
Unawaambia
Unajua tunaishi watu kwa mawazo yenye busara yenye kulenga maendeleo.
sawa, unawaambia nini sasa wadau wa soka kuwatoa wasiwasi kuelekea kwenye huo mchezo?
Hakuna haja ya wasiwasi tena. Waendelee kumwamini Rais Karia na TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, kwamba tuko vizuri na tunawajali, tunawasikiliza. Lakini watambue tu kabisa kwa jinsi tulipofikia hatua hii, ina maana kabisa tuko juu zaidi. Maana unapoaminiwa kuleta waamuzi wa kimataifa kutoka nchi za nje ambao kwenye taifa bora kabisa la mpira kama Misri, elewa wazi kwamba mpira wenu umekuwa, utawala wenu umekuwa, uongozi umekuwa. Lakini mtambue kabisa amani iliyoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imesababishia Tanzania tuzidi kupaa, kwamba tumeshaaminika kote duniani.